Babu yake na Loveness amekaza mpaka mwisho kwa kumpatia onyo zito sana mjukuu wake, akimsihi pete hiyo kama akiivua kitamramba ipasavyo na kuiona maisha ni magumu sana. Je, hii pete imebeba nini? Mbona yamtesa Loveness? Perfect. Sasa naomba tegesha ubongo wako nikunoe. Tumeshuhudia kuona John akiomba mbinu za kukiepuka kiama ambacho alikitaka kwa mdomo wake na akili zake kikampea pesa, na ameambiwa ili apate kuheshimika kwenye ndoa na kuipata amani anayoitafuta ama kuisaka kila kukicha, lazima aipate pete, na punde akianza harakati za kuitafuta pete ana uwezo wa kupoteza maisha, si ndio? Halafu ukija huku kwa babu yake na Loveness, anasema ukiivua pete hiyo utayaona machungu yatakayokupata, maana uyaonayo wewe ama yanayokupata wengine hawayajui wala kuyafahamu. Hivi kwa akili za kawaida hapo hujasensi kitu. Tafsiri yake hii pete ndiyo ambayo imebeba dhamana ya amani, ndiyo maana maajenti kadhaa kutoka kuzimu wanaitafuta sana, lakini hawaipati, kinawaramba tu. Swali kubwa ni kwamba nini thamani ya hii pete na matumizi yake ni yapi ambayo Loveness hayafahamu, na ni wapi ambapo atayafahamu matumizi ya pete hiyo? Pili, ni yapi masharti ya pete hiyo ambayo punde Loveness akikosea kuyatekeleza hayo masharti anakuwa katika wakati mgumu? But cha kwanza ni kwamba pete hiyo hairuhusiwi kuvuliwa kidoleni mwa nani? Mwa Loveness. Then huku kwa upande wa John hajaambiwa pete hiyo inapatikana wapi. Basi harakati za kwanza kuitafuta zitaanza mara moja kumea haraka sana, kwa kuwa amani anaitaka na heshima kwenye ndoa anahitaji, ili mkewe akitulia kwa bedi mambo yaeleweke. So mpenzi wake aliye naye anaenjoy, pesa zipo, ila mumewe kitandani hakuna chochote, yani hakuna ufundi wala hakuna hivyo, si unajua tena eh? Yes, maana yake hapo alipo ana upungufu wa nguvu za kiume, jogoo hapandi mtungi, mlima hapandi, kuwika hawiki, mti hawezi kurukia na mabawa yote hayana manyoya. Je, John atafanikiwa kuipata pete hiyo ingawa uhai wake unaenda kuwekwa rehani? Muda huo kulingana na maelewano yake na Kelvin, nimepata wasiwasi sana, huenda Kelvin akawa anafahamu pete hiyo ilipo, ila kulingana na miko kadhaa na mikataba ya kishetani ameona ni heri akae kimya kisije kumtafuna. Ama yawezekana Kelvin hafahamu kweli pete hiyo ilipo, ndiyo maana akamwambia John aitafute pete ili akiipata wote wajinasue akili kumkichwa. Lakini mbona kama Kelvin anaishi kwa raha sana, na mbona halalamiki kama John kuhusu kujenga heshima kwa mke, au anapambana mwenyewe kimya kimya, hatujuzi kwamba jogoo hapandi mtungi hapandi mlima wala mti anashindwa kuufikia mabawa yamenyofoka. Anyway, hawa maajenti wa kuzimu inaonekana kila mmoja anataka pete hiyo, au na wao wamekosa amani. Muda huo huyu agent alidungwa shoti moja matata inaitwa shoti mtetemo, aliikosa pete kwa sababu ya kupata amani, ama kuna kitu kingine? Na kwa hili pia tunapata kutambua kuwa huenda jawabu la pili la matumizi ya pete hii ni ulinzi, si ndio? Kwa maana ya Loveness amelindwa kipindi huyu agent wa kuzimu amekuja kwa ajili ya kuitaka pete hiyo. Sasa kwa hili jopo la maagent, unadhani John anaweza kupambana na hii timu kweli? Na mbona hawa maagent kila mmoja anamwogopa mwenzake? Kunani? Na hiyo appointment ambayo Loveness amepewa na huyu agent aliyepepea, agent Suti, inaweza kutimia? Na Loveness kuna kitendo kibaya ambacho kinaweza kumpata? Vipi kama kwenye appointment ya msosi akawekewa dawa za kulevya kwenye kinywaji na huyu agent akadai kwamba anaitaka pete ama kumfanyia tukio baya Loveness, anaweza kumpata? Na huu mtetemo ambao Kisinja ameupata, sijui amekufa au ndo staili ya kufa. Na kama amekufa basi John yupo kwenye wakati mgumu sana ili kuipata hiyo pete, kwa sababu cha mtema kuni atakiona. So sijajua mkewe atakubali kuishi naye kwa kuwa ana pesa, halafu mambo ya chumbani atafute kibenteni kisha kimshughulikie, ama itakuwaje? Lakini pia Loveness amezungumza na bosi wake na kumwaminisha yupo sawa. Je, kama akitoa siri kuhusu pete hiyo mambo itakuwaje? Japo bosi ni mwema na ameonekana ni mzuri sana. Haya, nafikiri mpaka hapo umeziona hizo concept na ubongo umepata kunoleka kwa maswali kadhaa mazito na kutambua kuwa hii movie ni kali sana na yajayo kwenye next episode ni ya moto zaidi. Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Pete ya Ajabu series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda na kukufundisha baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kuchochea akili ama kukunoa ubongo zaidi kulingana na impressive events ambazo zinapatikana kwenye hii series.
Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa na kuelewa series kwa undani zaidi, ni kipi inataka, ni kipi inafunza na mengine mengi. Hii itakusaidia wewe kuelewa vizuri kuhusu analytic review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Binafsi niwe mkweli, nimeupenda mwanzo wa series, upo smart sana na unavutia mno. Hakika hiki ni kigongo kingine kitakachotujenga kiubongo zaidi. Muda huo mpangilio wa matukio na concept zinapatikana kwa head na zinagusa kichwa na maisha yetu, bila kusahau impressive events zipo. Hakika mwanzo ni mzuri, twende sambamba. Nimemwonea huruma sana John kwa namna aliyataka na ameyapata. Hakika sijui kama anaweza kutoboa. Pesa kapata, lakini amani na heshima kwenye ndoa imekuwa sifuri, hakuna. Sijui hayo ndiyo masharti ya timu kwamba ukishaingia kule unakuwa huna uwezo. Mbona Kelvin yuko sawa, kwani kuna nini? Hivyo vijana mnaokaa na kwenda kutafuta pesa za haraka kwa waganga na wachawi mtajuta. Haya yanawahusu sana. Muda huo unapaswa kujifunza kwamba pete, wanasema pete ni agano, si ndio? Kwa hiyo pete huwa inakuwa na maagano fulani. Sasa jifunze kumwomba Mungu sana au kuiombea pete ya mpenzi wako ambayo amekuvisha. Huenda imebeba maagano ya kichawi, ndio maana usiku unaota unalima, unaamka na kujikuta una matope kwenye miguu, biashara haziendi, mikosi kibao, kila kona unaona mizimu. Kumbe pete ndiyo chanzo. Acha kuvaa vitu usivyovijua na mikataba yake ni ya maagano mazito. Kama unaamini kwamba Yesu yupo, ukimwomba damu yake inasafisha, kwa sababu alikufa msalabani ili aweze kukomboa na kusafisha dhambi zetu, si ndio? Chukua pete na baadhi ya vitu ambavyo ulikabidhiwa na hujui vina maagano gani. Ombea, vitakase kwa jina la Yesu, vitakuwa sawa. Ila nimefurahi sana baada ya kuona Kisinja kimemramba ipasavyo, maana amesheki kama anacheza segere segere. Sijui ni maamuzi gani ambayo mpenzi wa John atayachukua kama sio kuchepuka au la, ila huenda akamwagiza rafiki yake azungumze na John, amuulize kunani, mbona hutaki kulala na mpenzi wako, au chawa zinatembea kwenye kiuno? Haya sasa, umeingia kwenye mkataba wa pesa, unaona jogoo hapandi mlima, hawiki wala hapeperuki kwenye miti, unalia kama kambuzi me, alafu baadaye mambo mazito, naomba msamaha na kuomba msaada, nani akupee? Finally mzigo umeuonaje? Na unadhani John atafanikiwa kweli? Maana yake we, mambo ni moto sana. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.